Ibada yetu ya semina. Tunazo siku tatu za kujifunza kuhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mkubwa, ni mpana, hatuwezi tukamaliza kila kitu kujifunza kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kadri Mungu anavyotupa nafasi ya kumjua Roho Mtakatifu, kumfahamu, ndivyo ambavyo tunakuwa tunajifunza taratibu. Bwana asifiwe sana, haleluya. Na somo tulionalo pamoja na kwamba ni Roho Mtakatifu, ila nataka nikwambie mambo ya kuelewa kama kijana ili kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu zaidi. Mambo ya kuelewa kama kijana ili kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu zaidi. Bwana asifiwe. Najua baadhi yenu mmekuwepo katika semina mbalimbali za Roho Mtakatifu. Tumekuwa tukijifunza Roho Mtakatifu. Nadhani hapa fellowship hii ni semina ya tatu toka nimefika hapa kuhusu Roho Mtakatifu. Tunamzungumziaga Roho Mtakatifu tu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu katika vipengele tofauti tofauti. Na kama nilivyokwisha kuambia hapo mwanzo kwamba hakuna mwisho wa kujifunza kuhusiana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mpana, ni mkubwa. Kwa hiyo hatutachoka kuendelea kujifunza kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa ambao mpo, ambao mmekuwepo katika siku za nyuma tulipokuwa tunajifunza kuhusu Roho Mtakatifu, nadhani nimefundisha sana, lakini kwa manufaa ya watu ambao hawakuwepo nikupitisha kama kwa dakika 5 katika sura mbalimbali za Roho Mtakatifu au jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anaonekana. Tukianzia Isaya 61. Sema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta nihubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagiza hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Alafu niletee Isaya 63 mstari wa 9 na wa 10. Utaona Roho Mtakatifu anaoneshwa kwa sura ya malaika wa uwepo wa Mungu. Malaika wa uwepo wa Mungu. Katika mateso yao yote yeye aliteswa. Hii ni Isaya 63 mstari wa 9, asema katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Haleluya. Na malaika uso wake akawaokoa. Alafu mstari wa 10 unasemaje? Inasema lakini wakaasi wakamhuzunisha roho yake mtakatifu. Kwa mstari wa 9 anasema hawa ni taifa la Israeli walipokuwa katika mateso mbalimbali jangwani na sehemu zozote. Anasema walipokuwa katika mateso, na Roho Mtakatifu naye alikuwa anateswa. Anasema yeye naye aliteswa na malaika wa uwepo wake akawaokoa. Alafu mstari wa 10 anasema lakini wakaasi wakamhuzunisha roho yake mtakatifu, ambaye ni huyo huyo ambaye ameonekana kama malaika wa uwepo wake katika mstari wa 9. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana kwenye Yakobo anasema mjue kwamba Roho Mtakatifu anatutamani kiasi cha kuona wivu, sababu yuko ndani yetu. Yesu Kristo alisema atakapoondoka atatupa Roho Mtakatifu, si ndio? Kwa kitabu cha Yohana sura 16 ukisoma mstari wa 14 pale na kuendelea, atatupa Roho Mtakatifu, yuko nasi katika changamoto zote, katika hali zote. Mungu ambaye unatembea naye hapa duniani all the time anajidhihirisha kwa sura au kwa umbo la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya sana. Na utaona Roho Mtakatifu amechukua nafasi kubwa sana katika uumbaji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2. Roho ya Mungu alitulia juu ya uso wa maji, alafu akaanza kuumba. Naamini Mungu atanipa nafasi ya kujifunza kuhusiana na jinsi ilivyokuwa hapo utendaji kazi wa Roho Mtakatifu katika uumbaji, jinsi ilivyotokea mpaka kufikia kitabu cha Mwanzo sura ya 6 na ya 7 na ya 8. Mungu akitupa nafasi tutajifunza siku nyingine. Lakini mambo ambayo yalikuwepo katika kile kipindi, nikupe tu overview. Hii kitu tutajifunza wakati mwingine. Hiyo Roho Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Yale maji ambayo yalikuwepo pale kwenye kitabu cha Mwanzo ilikuwa ni gharika ambalo lilitokea, ilikuwa gharika la kwanza kabla ya kutokea kwa gharika lile la Nuhu ambalo tunakuja kuliona kwenye Mwanzo sura ya 8. Na hilo gharika lilikuja likapita likaharibu kila kitu ambacho kilikuwa duniani. Alafu yale maji ambayo yalikuwepo katika uso wa nchi yakaganda. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Hey, yale maji yalikuwepo katika uso wa nchi yaliganda yakawa kama barafu. Tunaelewana?
Hiyo si ipo katika kitabu cha Ayubu sura ya 9 na sura ya 25. Ukipata nafasi nenda kusome taratibu mstari kwa mstari. Anaeleza jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alihusika katika kuumba, jinsi ambavyo maji yaliganda yote katika uso wa nchi yakawa kama barafu. Afu Roho Mtakatifu anajitokeza kuanza kuumba na kuishia tu kuumba vitu ambavyo vinaonekana na ambavyo havionekani. Wewe pia hapo ulipo umeumbwa kwa sura na mfano wa Roho Mtakatifu. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na letea Ayubu 33:4. Sema roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi yanipa uhai. Roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi yanipa uhai. Roho ya Mungu imeniumba. Sehemu ya Mungu ambayo unafanana nayo exact kabisa ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ana hisia kama ambavyo wewe una hisia, is a person, ni mtu ambaye anakaa ndani ya mtu wako. Tunaelewana? Ana hisia kama ambavyo wewe una hisia. Anaweza akahuzunika, anasema wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu, si ndio? Biblia inasema wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Kama ambavyo wewe mtu akikuhuzunisha unaweza ukazila, naye anaweza akazila pia. Quench not the spirit of God, wala msizimishe moto wa Mungu ambao uko ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Ayubu anasema kwamba roho ya Mungu imemuumba. Yaani ameumbwa kwa sura na kwa mfano wa Roho Mtakatifu. Sasa namna ya kumpokea, namna ambavyo unaweza kupokea Roho Mtakatifu ziko aina kuu mbili ambazo unaweza kupokea. Ya kwanza ni kwa kuomba mwenyewe, ya pili ni kwa kuwekewa mikono. Tunaelewana eh? Kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 29 hadi 31, wale watu waliomba wenyewe. Anasema waliposikia zile habari wakampazia Mungu. Akaomba, akaomba, na maandiko walipokwisha kuomba, maandiko yanasema mahali pale pakatikiswa, Roho Mtakatifu akawashukia, wakaanza kunena kwa lugha mpya na kutabiri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni njia ya kwanza, na unaweza ukaapply mwenyewe na sio tu kumpokea mara ya kwanza. Roho Mtakatifu tunampokea mara nyingi, tunajazwa mara nyingi kama pombe. Mlevi waga hanywi pombe mara moja, anakunywa mara mbili, mara tatu, unalewa. Sema wala msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kuomba ukasikia the feeling, ukasikia kama mafuta fulani yameongezeka ndani yako, ukapata nafasi tena ya kuomba siku nyingine ukasikia mafuta fulani yameongezeka. Lakini kuna njia ya kuwekewa mikono na mtu ambaye ana mafuta kukuzidi. Kwenye semina zilizopita nilisema you have to acknowledge kwamba mafuta yangu hayatoshi. Kama huna mafuta, si unakumbuka hata wale wanawali wapumbavu walienda kusema mafuta tulionayo hayatoshi. Sasa wenyewe wajinga wenyewe, mafuta kwa nini mmemaliza? Mliokuwepo kwenye Joint Mass tulizungumzia kwa habari ya wanawali kidogo, lakini sipo huko siku ya leo. Bwana asifiwe. Kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 6 ukisoma pale anasema Paulo alipoenda katika mji wa Efeso huko, wale watu walikuwa wameshahubiriwa na kina Apolo, lakini walikuwa hawajasikia kwa habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Apolo, ukianzia sura ya 18 ya kitabu cha Matendo, anaujua ubatizo wa mtume wa nabii Yohana tu peke yake. Kwa hiyo akahubiria ubatizo wa Yohana uletao toba kwa njia ya maji. Lakini Paulo alipokuja akamwambia kuna ubatizo mwingine wa Roho Mtakatifu. Anasema alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Kwa hizo ni njia kuu mbili ambazo unaweza ukazi apply either, na sio tu hata mtu akuwekea mikono, anaweza mtu mwingine kukuombea. Haleluya, Bwana asifiwe. Najua baadhi yenu mmekuwa mkiexperience the recharge. Unasikia charge ya Mungu imekuja ndani yako baada ya kuhudhuria semina, baada ya kuhudhuria ibada fulani ya maombi, kwa sababu mtu ambaye alikuwa pale alikuwa na mafuta, alikuwa na charge ya kutosha, kwa hiyo anakupunguzia na kwa hiyo hiyo ni njia unaweza kupata by impartation. Haleluya, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Okay, sasa tuanze Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 14, wa 20 na wa 21. Wafalme wa Pili sura ya 13. Hili somo sijui ni nani nimemwambia mchana, sijui ni jana kuna mtu nilimwambia Mungu, najua ratiba zetu ni ngumu sana, ila Mungu akupa nafasi ya kuwepo siku zote tatu, jitahidi uwepo. Haleluya. Kuna vitu vingi sana ambavyo utajifunza. Najua tumetofautiana huduma na karama mbalimbali ambazo Mungu ameweka ndani yetu. Hiyo sura inazungumzia kwa habari ya mtu mmoja ambaye anaitwa Elisha. Anasema, tusome wote kwa pamoja. 1 2 3 kwa sauti. Ishi hapo hapo kwanza. Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliofanyaje? Mnamjua Elisha? Alisimama kama nabii badala ya nani? Okay, twende mstari wa 20. Tusome tena 1 2 3.
Twende mstari unaofuatia, mstari wa 21, tusome tena.
Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, kulikuwa wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu.
Haleluya. Huyu mtu mstari wa 14 anasema alishikwa na ugonjwa wake uliomuua, si ndio? Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa hapa. Alishikwa na ugonjwa wake ambao ulimuua, alafu akafa, wakamzika. Alafu vikosi vilivyopita walimweka kwenye pango. Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu. Wakamtupa maiti ndani ya kaburi la Elisha, si ndio? Mstari wa 21 unasema mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha alifanyaje? Yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha akafanyaje? Sasa hizi sio nguvu za kawaida rafiki yangu, sawa? Sio nguvu za kawaida. Yaani mifupa huyu jamaa, mifupa ya mtu aliyekufa inanyanyua maiti mwingine. Sasa sio nguvu za kawaida. Sasa somo letu inasemaje? Ambayo umeandika vizuri, hebu nisomee tena. Inasemaje?
Vitu vya kuzingatia kama kijana ili uweze kutembea na nguvu zaidi za Roho Mtakatifu.
Nimesema vitu au mambo? Mtumishi, nataka uniondoe upako nilionao hapa. Kwa makini. Bwana asifiwe. Huyu jamaa alichukua nafasi ya Eliya. Na kama unajua, Eliya alikuwa ni nabii ambaye alitembea na nguvu za Roho Mtakatifu nyingi sana. Alikuwa na uwezo wa kusema, Mungu, hao watu naona wananipotezea muda, moto ushuke waunguze, moto unashuka, si ndio? Na siku moja amewekwa pamoja na manabii wa Baali, akasema endeleeni kumuita Mungu wenu, labda amekufa, labda amesafiri, endeleeni kuomba, endeleeni kuomba, endeleeni, endeleeni. Walipoomba kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 18, wale watu hakuna kilichotokea. Alipoenda kuomba, ukianzia mstari wa 36, moto ukashuka kutoka mbinguni, alafu akaua watu 450. Haleluya. Kwa hiyo jamaa alikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu nyingi. Kushusha moto kwake ilikuwa ni kitu cha kawaida. Yaani alikuwa anafanya kama practice, anafanya majaribio nyumbani, akitaka kupika, saa Mungu moto ushuke nipike hapa. Kwa nini nijisumbue kuwasha moto? Haleluya. Na mtu ameshusha moto mara 4, vikosi vinne vyote vinaungua. Akitaka kusafiri, kuna wakati alikuwa anahamishwa tu na Roho Mtakatifu, kama Filipo kwenye Matendo 8:29 hadi 32. Alikuwa anahamishwa na Roho Mtakatifu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna wakati alikuwa anakimbia gari. Hii sio hadithi, ni vitu ambavyo vimeandikwa kwenye Biblia, si ndio? Haleluya. Alipochoka akambatiza kijana wake ambaye anaitwa Elisha. Na Eliya na Elisha wanakuja kukutana kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 19 pale. Alafu habari yao inakata kidogo, anakuja kurudia habari yao katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 na kuendelea. Na tofauti kati ya Wafalme wa Kwanza sura 19 na Wafalme wa Pili sura ya 2 pale ni miaka 10, 10 years. Usije ukazania kwa sababu zinafuatana fuatana, ukazania tu Elisha na Elia wakakutana, wakapiga piga story kidogo, afu akamwambia unataka nini kutoka kwangu? Sasa nataka roho ya amna. Ilimchukua miaka 10. Bwana asifiwe. Ilimchukua miaka 10. Kwa hiyo Elisha alikuwa ni kijakazi wa Eliya, alikuwa anamwekea maji, alikuwa kila kitu ambacho bwana wake anamwambia kufanya, alikuwa anafanya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na akaipenda ile nafasi. Alipopenda ile nafasi, wakati ule wanahojiana sasa, anasema unataka nini nikupe? Akasema nataka double portion of your spirit, mara mbili ya roho yako. Sasa kwamba kitu kigumu, lakini utakaponiona siku ambayo, utakaponiona saa ambayo ninatoka hapa duniani kwenda mbinguni. Jamaa alikuwa na assurance kwa sababu amekuwa akihamishwa na Roho Mtakatifu mara kwa mara. Yaani usafiri wake wa Roho Mtakatifu ulikuwa ni wa kawaida. Kwa hiyo alijua hata atakapokuwepo duniani siku anaenda mbinguni atasafirishwa. Na maandiko yanaambia kwamba lilikuja gari, farasi wa moto likaja likawatenganisha. Sasa Bwana wangu, Bwana wangu, majeshi ya Israeli na mpanda farasi, akamwona, afu ile kota alilokuwa nalo likamshukia, si ndio? Ambayo ni maisha ya upako, mafuta, nguvu.
Niliwapa assignment, si ndio? Si ndio jamani, na Kasfeta mbona mjibu? Hamjafanya nyie wanafunzi nyie. Amina kwamba Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kuna maelezo fulani ambayo yapo kati ya Elia na Elisha ambao walikuwa wanaongea katika ile safari yao. Hawa ni watu wawili wa rohoni, wanapiga stori za rohoni rohoni. Wanatoka, ukianzia kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tatu, wanatoka kule walikokuwepo wanaenda sehemu moja inayoitwa Gilgal. Alafu wale wana wa manabii waliokuwepo pale wanaambia, unajua Mungu atamhamisha Bwana, akasema najua, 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 najua. Gilgal sehemu ya kwanza ambayo alifika. Bwana asifiwe. Nenda mstari unaofuatia Gilgal. So umesoma ambao tumesoma nipungie mkono. Okay, kama hujasoma nisikize kwa makini. Tapita hapa chap chap kama upepo. Wakafika sehemu ambayo inaitwa Gilgal. Gilgal tafasiri yake ni mahali pa udini pasipokuwa na nguvu ya Mungu. Mahali ambapo unakuwepo ndani ya fellowship hauna nguvu ya Mungu. Mahali ambapo unakuwepo katika huduma una maneno hauna nguvu ya Mungu. Au una maono hauna nguvu ya Mungu. Gilgal. Na hii ni sehemu ambayo kila mtu ndani ya mwili wa Kristo Yesu anaipitia kama ambavyo Elisha aliipitia. Na kuna yamkini baadhi yetu kwamba bado tuko Gilgal, tuko katika udini ambao hatuna nguvu ya Mungu, tuko katika fellowship hatuna nguvu ya Mungu, tuko katika makanisa hatuna nguvu ya Mungu. Wakatoka Gilgal wakaenda sehemu ambayo inaitwa Betheli. Betheli maana yake ni sehemu ambapo umetambua kwamba hauna nguvu za Mungu, unahitaji nguvu za Mungu. Ni sehemu ya kufanya maamuzi ndani ya mwili wa Kristo. Sasa uwe makini na maamuzi ambayo unayafanya, sababu yamkini Mungu amekusemesha kitu alafu bado uko Betheli, alafu anakusemesha labda kwa mfano anakusemesha anza huduma, lakini Mungu yeye anaongea katika ulimwengu ambao hauna muda, hauna nyakati, hauna mwanzo wala mwisho. Akisema anza huduma, ana maana kwamba kesho nenda kafungue kanisa, ana maana kesho nenda ukae nani, ana maana kesho ukafanye no. Watu muulize Mungu, wapi, lini, kwa nini, utanipelekaje? Hii ni sehemu ambayo inaitwa Betheli. Haleluya! Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Mungu yuko katika ulimwengu ambao hauzingirwi na muda. Yeye alisema kitu unaweza kudhania ni leo, kumbe amemaanisha miaka 10 ijayo. Kuna watu ambao niliwaambia hapa, tumemaliza form 4 sisi tulinunuliwa uwanja, tukapewa pesa, kaambiwa uwanja huu hapa, pesa hizi hapa, tunataka kuanza kujenga kanisa. Ilikuwa Betheli, sehemu ya maamuzi. Wenzangu wote wakasema tunachukua pesa tunajenga kanisa. Sijui leo wamefika wapi. Sitaki hata kujua walipofika. Nikasema ngoja niende shule kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Betheli wametoka, wamefika hapo Betheli, maelezo wanaendelea kuhojiana tu njiani. Wanaendelea kuhojiana. Yule Elisha akapenda mafuta ya Elia, na anaposema double portion ile, Mungu atasaidia kuongea kitu siku nyingine. Bwana asifiwe. Wametoka Betheli wakaenda sehemu ambayo inaitwa Yeriko, si ndio? Wakatoka Yeriko wakaingia Yordan. Yeriko ni sehemu ya vita, Yordan ni sehemu ya maono ya kiroho na utukufu wa Mungu. Yeriko pale, unajua hata Yesu alijaribiwa katika mji ambao unaitwa Yeriko. Yeriko. Yeriko, Yesu alijaribiwa katika mji wa Yeriko. Ametoka Yeriko akashuka akaingia Yordan akabatizwa na Yohana, si ndio? Kasoma kitabu cha Mathayo sura ya 3 na Luka sura ya 3 inaeleza hivyo vitu. Vita, wakati wa vita, sehemu ya vita, katika kutembea na nguvu za Mungu, katika kulibeba kusudi la Mungu, utakutana na vita, utakutana na upinzani, kama jinsi ambavyo Elisha alikutana nao mpaka kupata kile kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Utakutana na vita. Kuna watu ambao wanaokoka, familia zao zinawatenga, watu wanatengwa na familia zao. Marafiki uliokuwa nao utawapoteza, vitu ambavyo ulikuwa unavipenda utavipoteza. Mungu akianza kukupa masharti ya kutaka kukupeleka Yordan, atapisha kwamba anakupitisha Yeriko. Kuna watu ambao mtakutana na vita katika miili yenu, utakutana na vita, mwili wako, roho inatamani kusonga mbele, mwili unakuzuia. Utakutana na vita kati ya wewe na watu wengine, vita ambayo inaonekana kwa macho. Utakutana na nguvu za giza. Paulo anawaambia watu kwamba pamoja na kwamba tunaenda katika mwili, hatufanyi vita katika mwili, tunafanya vita katika roho. Vita zipo rohoni, na ili ushinde unahitaji ustahimilivu, unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, unahitaji kuendelea kutazama lile kusudi ambalo Mungu ameweka katika maisha yako. Unatakiwa kuendelea kumtazama Mungu, umeweka nini katika maisha yangu? Mungu, nataka nini kwako? La sivyo huwezi ukapata. Kaka Mwakulenga siku moja aliposti akasema Mungu huwa hafanyi kazi na watu ambao wanakata tamaa. Kama uko Yeriko alafu ukakata tamaa katika maisha yako, sawa. Watu wengi hapa wakutana na challenge, they give up.
Wanakata tamaa, wanarudi nyuma. Wakatoka Yeriko wakaingia katika mji ambao unaitwa Yordan. Wakavuka mto Yordan. Walipovuka wanatembea mbele kidogo, ile farasi na gari la moto linalotoka mbinguni ambao ni usafiri wa kiroho wa Elia kaja ukapita ukatenganisha. Hapo yule jamaa akaona. Alipoona Yordan, sasa hapo ndipo ambapo anaanzia Yordan, sehemu ya maono. Anaona jinsi, analiona gari kabisa, anaona jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu ananyakuliwa mbele ya macho yake, alafu anaona na koti inashuka kutoka mbinguni, akalipokea, akapokea lile koti ambalo linamaanishwa upako, mafuta ya huyu mtu yaliyokuwepo kwake sasa nimeyapata. Unaona, anafika katika mto Yordan, anafika pale Yordan, anasema uko wapi Mungu wa Elia? Uko wapi Mungu wa Elia? Akachukua lile koti akapiga pale kwenye maji, maji yakagawanyika. Sasa kuna mtu ambaye amenipa kitu hapa, hiki kitu hebu kitest. Maji yakagawanyika, vitu vinaanza kumtii. Vitu vinaanza kumtii. Amerudi Betheli, watu wana wa manabii waliokuwa Betheli, wana wa manabii ambao na wao walikuwa wanahitaji nafasi ile ile ya Elia, lakini sasa wameikosa. Kuna mtu mwingine ambaye amechukua, anaitwa Elisha. Wale wana wa manabii waliokuwepo kule wakasema roho ya Elia iko ndani yake, wakampigia magoti, wakamsujudia. Haleluya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ukifika Yordan, naanza kuwa na uhakika wa mahali ambapo unakwenda. Na Mungu anasafisha Yordan, sio mpaka uwe mtumishi wa Mungu, mwimbaji, mhubiri, nani, hata kwa ajili ya maisha yako tu, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya mke, kwa ajili ya mme, kwa ajili ya management, kwa ajili ya leadership. Unakuwa unatembea na macho ya kimungu, unajua kabisa Mungu alinionyesha hiki. Mtu akija na kauli yake mimi sitakubali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa baada ya hapo, angalia matokeo ambayo anayapata huyu mtu ambaye amepata ile koti. Kuna vitu ambavyo anaanza kuvionyesha. Kitu cha kwanza, anakuwa nguvu ya kuuisha. Anakuwa nguvu ya kuuisha. Kumbuka tuko tunazungumzia Roho Mtakatifu. Yule jamaa alipokea koti kama ishara ya upako. Alipopokea kuna namna ambavyo alibadilishwa kwa kumtazama tu. Nadhani kesho tutazungumzia kile kitabu cha Kutoka sura ya 34, jinsi ambavyo Musa alikuwa anakaa uweponi mwa Mungu mpaka akishuka chini, watu wakimtazama wanasema huyu Musa sio kumsogelea. Nguvu ya Mungu imemfunika uso wake unang'aa. Akitaka kuongea nao anajifunika pazia, anajifunika shuka, anajifunika blanketi, sababu hawezi kumsogelea. Huyu ndugu alikaa kwenye uwepo wa Mungu, alikaa akapata mafuta, akawa charged. Wajua nguvu za Mungu zikija ndani yako zitakubadilisha. Zinakubadilisha kabisa. Uwezo wa mimi naomba, alafu unafanya fanya uzinzi, unafanya fanya vitu vya ajabu ajabu, ueleweki kauli zako. Hauombi. Maombi yanakubadilisha kwanza. Kamuulize Yesu, alipanda mlimani kuomba, Marko sura 10, Mathayo sura 17, anasema alipokuwa anaomba, mavazi yake yakabadilika, uso wake ukabadilika. Alafu na watu wanaomzunguka sema, ni muhimu sisi kuwepo hapa Bwana. Wote wakabadilishwa kwa upako waliokuwa nao. Kwa hiyo maombi yanakubadilisha wewe kwanza, yanabadilisha mazingira uliopo, yanabadilisha na watu ambao wanakuzunguka. Wewe sasa unaomba, una watu ambao una urafiki na watu ambao wanaabudu miungu, una urafiki na watu ambao wanaongea kauli mbaya, hamna kitu wewe. Usije ukatutania. Nasema anakuja kuwa nguvu ya uisho. Anaanza kuwa nguvu ya uisho. Na nikwambie, nguvu za Roho Mtakatifu za uisho zikija ndani yako zinaanza kukuuisha wewe kwanza, alafu zinawasaidia na wengine. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi wa 22, anaenda katika ule mji, anasema mahali ambapo tunakaa ni pazuri, lakini nchi inazaa mapooza, si ndio? Akachukua chumvi akaweka katika bakuli jipya, akamwaga kwenye chanzo cha maji cha ule mji, alafu kuanzia akatamka na neno la kinabii, akasema kama Bwana aishivyo, nchi haitazaa tena mapooza, na ikawa hivyo. Maana atuambia anauisha kitu kilichokufa, anauisha. Hii ni faida ya kwanza au ni matokeo ya kwanza mtu yeyote yule akijazwa Roho Mtakatifu. Mahali ambapo alikuwa amekwama, mahali ambapo anaona alikuwa amekufa, kitu cha kwanza ambacho kinafanyika pale pale, Roho Mtakatifu anaanza naye. Kama ni kusudi la kimungu lilokuwa ndani yako, Roho Mtakatifu anaanza nalo hilo hilo kwanza. Unajiuisha wewe, alafu unakuwa na msaada wa kuwaisha na wengine. Haleluya, Bwana asifiwe. Kitu cha pili, anaachilia Roho Mtakatifu, anaachilia nguvu katika kinywa. Kuwa makini sana ukishajazwa Roho Mtakatifu. Kuna watu ambao wamejazwa Roho Mtakatifu, lakini tukiwa tunakaa unashangaa mtu anaongea maneno ya kipuuzi, anatukana, anafanya nini, anaongea maneno. Kuwa makini. Anasema umetamka maneno kwa ajili ya nani? Kisha ni roho gani ambayo inatoka huko? Kwenye Andiko 26:4 anasema kila neno ambalo unalitamka linatoka na roho. Yesu anawaambia wanafunzi, maneno ninayoyatamka ni roho tena ni uzima. Hakuna neno lote ambalo unalitamka linaenda in vain. Ndio maana sisi tunaomba kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye, tunaomba kwa ajili ya huduma, tunaomba kwa ajili ya afya, tunaomba kwa ajili ya sababu they are spirits. Maneno ambayo tunatamka Na wa 24, watu wanaanza kumdhihaki Elisha, sema paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa, katika mji wa Betheli, ambao Betheli ilikuwa ni kamji kadogo ndani ya nchi ambayo inaitwa Samaria, ambao watu waliokuwa mle walikuwa wanaabudu miungu. Wamesikia habari za Eliya alipopaishwa, wamehadisiwa jinsi ambavyo Eliya amepaishwa, wakaanza kumdhihaki Elisha apae kwenda mbinguni kama ambavyo bwana wake amepaa kwenda mbinguni. Wakawa wanadhihaki nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yake. Akaamuru dubu wawili wakaja wakalalua watoto 42. Hiyo ni nguvu katika kinywa. Kuwa makini na kila neno ambalo unalitamka kama kweli unatamani kutembea na nguvu za Mungu. Asema atakaye kupenda maisha na kuiona siku njema auzuie ulimi wake usinene mabaya. Bwana asifiwe. Hiyo ni Petro wa kwanza sura 3 mstari wa 10. Asema ukitaka kuishi, ukitaka kuendelea kukaa katika maisha na nguvu za Mungu, zuia ulimi wako usinene mabaya. Bwana asifiwe sana. Kuna nguvu katika kinywa chako. Kila neno ambalo unalitamka lina madhara, yanaweza kukujenga wewe, yanaweza kukubomoa. Kitu cha tatu, anafanya muujiza wa kuleta maji jangwani. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 20. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 20. Wale watu wanategewa mtego. Mfalme wa Moabi anawaambia kwamba anafanya vita nao, Yehoshafati anaungana na jeshi la Israeli, sasa tunaenda tukampige, alafu akawapeleka katika jangwa. Walipoenda kwenye jangwa wamezunguka siku 7 hakuna maji. Sasa oh, tumekufa. Elia akatamka tamko la ushindi. Tamko la ushindi, akasema Bwana ataleta maji, hamtaona mvua wala umande, lakini kila sehemu ambapo umechimba shimo patakuwa na maji. Bwana asifiwe. Maana wewe unakuwa kimbilio, unakuwa msaada. Huwezi kuwa na nguvu za Mungu alafu ukawepo tu una msaada wote. Na unajua, jiulize, mimi nina msaada gani katika hii dunia? Mimi ninamsaidia nani? Ninamwombea nani? Nani atakuja ategemee uwepo wangu duniani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kitu cha nne, anakuja kuzidisha mafuta kwa yule mama aliyekuwa na mafuta kidogo, si ndio? Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 7, mafuta yanazidishwa. Sasa mume wangu amekufa, alikuwa na madeni, wamekuja nataka niwatoe binti wangu wawili nikauze. Sasa una nini? Anamwambia nina mafuta kidogo ndani yangu. Akasema hayo hayo, nenda kajifungie ukajaze vyombo vingi na wala usitaki vichache. Akafanya hivyo, mafuta yakazidishwa. Bwana asifiwe. Inatuambia ni maana una uwezo wa kuzidisha kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha ya watu, yamkini kwa maombi, yamkini kwa ushauri, yamkini kwa uwepo wako. Mkumbuke Yusufu anasema alipokuwepo katika mji wa Potifa, sasa bwana wake aliona kwamba kila kitu kinafanikiwa sababu ya Yusufu. Kama ni mashamba yanafanikiwa, mifugo inafanikiwa, vitu vikaanza kuongezeka sababu ya mtu fulani ambaye alikuwepo pale. Haleluya, Bwana asifiwe. Unakuwa na uwezo wa kuzidisha kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Mungu huwa anakupa kitu kidogo kwanza, anapima uaminifu wako, alafu kinaenda kinaongezeka. Kama ni huduma, usitegemee kwamba ataianzisha huduma kubwa, ataanza ndogo hiyo hiyo, alafu ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu zinaenda zinaongezeka, mafuta yanaenda yanaongezeka. Kama ni kibali, Mungu anaweza kukupa kibali kidogo kwanza, alafu kinaenda kinaongezeka, kinaenda kinaongezeka. Kama ni nguvu ya maombi, hakuna mtu ambaye anaanza na nguvu ya maombi kubwa, unaanza na kidogo kwanza, alafu kadri siku zinapoongezeka na wewe unazidi unaongezeka. Haleluya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kitu kinachofuatia, anamtabiria mama ambaye alikuwa hana mtoto, anamtabiria mama atapata mtoto katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari 28 na 29, na ukiendelea kusoma mpaka 38, akapata mtoto mwaka uliofuatia, alafu huyo mtoto akafa. Alipokufa akatumwa Gehazi ambaye alikuwa ni mtumishi wa Elisha. Alipoenda kumwombea haikufanya kazi, ikabidi Elisha mwenyewe aende. Alipoenda Elisha akalala juu yake, akapulizia pumzi pale, mtoto akapata joto, alafu akawa mzima tena. Bwana asifiwe. Alafu akampa masharti Gehazi, akamwambia utakapokuwa unaenda usiangalie, usimsalimie mtu wala usigeuke nyuma, si ndio? Bwana asifiwe. Inamaanisha nini? Upako ambao umebeba unaweza ukawa polluted. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtakapoenda ninawatuma, mtakapoenda msimwamkie mtu. Kwa kitabu cha Luka sura 10 mstari wa 4, mtakapoenda msimwamkie mtu, msimsalimie mtu, maanake usijichanganye, usiwe na michanganyo, usitake vitu ambavyo sio sehemu ya utumishi wako, usitake vitu ambavyo havitoki katika madhabahu yangu. Ndicho ambacho Mungu alikuwa anasema. Kuna watu ambao wamejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hiki ni kitu ambacho nimeshuhudia sana katika kila semina ya Roho Mtakatifu, watu wamejazwa Roho Mtakatifu. Baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, washangaa nguvu ya Roho Mtakatifu iliyokuwa ndani yake hamna, moto aliopokea hamna, upako unaweza kuwa polluted, unaweza ukachafuka.
Kama vazi, Roho Mtakatifu ni vazi. Yesu anasema mtapokea nguvu akishakuajilia juu yenu. Anasema mtavikwa, kaeni Yerusalemu mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Roho Mtakatifu ni vazi. Kama nguo zako una uwezo wa kuzisafisha, na Roho Mtakatifu pia anahitaji recharge ili uendelee kuwa safi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akaenda akamwombea, naye maana yake kwamba unatamka urejesho. Unatamka urejesho, vitu vilivyopotea una uwezo wa kuvirejesha tena, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako. Kitu kinachofuatia, inatamka uzima ndani ya chakula. Walitengeneza chakula kwa kitabu hiki hicho cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 38 hadi 41. Walipopika chakula akatambua ndani ya chakula kuna sumu. Akatia unga ndani yake. Na hapo alikuwa katika mji wa Gilgal. Gilgal, kumbuka tumesema ni udini bila nguvu. Maana ambapo unamjua Mungu lakini hauna nguvu za Mungu ambaye unamtumikia. Unamjua Yesu, huna Yesu. Unamjua Roho Mtakatifu, huna Roho Mtakatifu. Haleluya. Tusimame. Mshukuru Mungu dakika moja alafu tuendelee. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unaendelea kusema nasi. Tunalibariki jina lako e Bwana. Neema yako na nguvu zako ziendelee kuwa pamoja nasi e Bwana. Usimpite hata mmoja katika jina la Yesu. Usimpite hata mmoja katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, asante Jehova. Amen. Tukae. Muujiza unaofuatia, Elisha anazidisha chakula. Walipewa sijui mikate 100, watu walikuwa wengi pale, akazidisha chakula. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 42 mpaka 44 akazidisha chakula. Tumishi, tuna package nzito sana hii seminar. Usione naenda kama upepo. Wanakasifeta nimewapa assignment ya kusoma hizi sura zote, si ndio? Na wewe kama hujapata nafasi ya kusoma, rudi nyumbani ukasome tena kwa upya. Hapa nakimbizana na muda, nimebakiwa na dakika kama 9 tu hapa. Roho Mtakatifu atatusaidia. Akazidisha chakula, roho ya kuzidisha, roho ya kuzidisha, kuleta utoshelevu, kuleta utoshelevu kwa ajili ya maisha yako. Mungu anasema neema yake inatupatia vitu vyote katika utoshelevu, utoshelevu wa kimungu ndani yako, katika miradi, katika masomo, katika nini. Unajua Mungu anaweza kukupa si alafu ukalizika, si ndio? Sema asante Mungu. Ila kuna mwingine ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu akipata si asema sasa huyu Mungu mwenyewe ninamtumikia. Yaani mimi nakusoma kote huku napata si, haina haja ya kuendelea kusoma. Sasa ukiwa na Roho Mtakatifu utaelewa hizi mambo. Bwana asifiwe. Amen. Usema asante Mungu, utoshelevu wa kiungu ndani yako. Haleluya. Amen. Muujiza unaofuatia, Naamani aliyekuwa mkoma anaponywa kwenye sura ya 5 mstari wa 14, Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 14. Anaambiwa nenda Yordan. Kumbuka tumesema Yordan ni nini? Aenda Yordan, anaambiwa jichope mara 7. Kesho tutaongelea hii mara 7 ya Naamani. Akajichope mara kwanza, pili, tatu, mpaka mara 7, akatoka na uzima ndani yake. Mungu anaashiria nguvu ya uponyaji ndani yako. Unaweza kujiponya mwenyewe, uponyaji wa kimwili na uponyaji wa kiroho. Anasema ikiwa Roho wa Mungu yule aliyemfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu anakaa ndani yenu, atahuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kwenye Warumi 8:11 sema atahuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Mungu anaachilia nguvu ya uponyaji ndani yako kwa neno lako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Muujiza unaofuatia, chuma kikazama. Yule jamaa alienda kukata miti, si ndio? Chuma kikazama pale, alienda kukata mti, chuma kikazama. Haleluya. Hapo tuko sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 7. Sasa hii nataka tuisome, lakini tutamaliza nayo. Twende muujiza unaofuatia, alafu tutarudi hapa hivi. Ni kitu ambacho Wakristo wengi ambao tunamtumikia Mungu katika nafasi tofauti tofauti hatukielewi. Nguvu yote ya Mungu ambayo iko ndani yako ni kwa ajili ya manufaa ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Karama ambayo Mungu anaweka ndani yako ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Amekuazima. Kwa hiyo anaweza kukunyang'anya kama mtu mwingine. Sasa huyu jamaa hatujui. Kuna siku moja nilikuwa naambia wanakasifeta, sasa kwa nini alienda akatafuta mti ambao uko karibu na maji? Na anaposema kwamba kimeanguka kikazama chini kabisa, maana yake ni kwamba nachukulia kwamba hii miti iko hapa juu ya hii madhabahu, si ndio? Alafu huko chini kuna bonde. Sababu kama ilikuwa ni maji mwanzoni mwanzoni angekichukua tu, lakini mpaka kufikia hatua kwamba akionekana kile chuma, wanaanza ku apply principles zingine, akaweka kijiti chuma kikaelea tena. Yeye kwa nini alienda huko? Sasa kuna vitu ambavyo tunafanya sisi ambao tuko ndani ya Kristo Yesu, sisi ambao tumejazwa na Roho Mtakatifu, sio maelekezo ya kimungu. Tunafanya kwa akili zetu wenyewe, kwa kutaka kwetu wenyewe. Labda tuonekane tunajua, labda tuonekane kwamba sisi ni watu wa rohoni sana, tuonekane kwamba sisi ndio watu ambao Mungu anatusemesha sana, lakini sio maelekezo ya kimungu. Sio ya kimungu. Maelekezo ya kimungu yana masharti yake kama hujui, na ni muhimu kujua masharti ya maelekezo ya kimungu. Hata unabii wa kimungu una masharti yake, na tena unapimwa, hadi unabii wa kimungu unapimwa.
Bwana asifiwe. Akapoteza, akasema kiliazimwa, akasema wapi? Akasema kiliangukia hapa. Lakini kwamba mahali ambapo umepoteza nguvu ya Mungu katika maisha yako, pale pale ulipopotezea ndipo ambapo utapapatia tena nguvu ya Mungu hapo hapo. Iko hivi, kama unaona mafuta ya Roho Mtakatifu yaliondoka ndani yako ulipoacha kusoma neno la Mungu, maana yake kwamba ili uyapate tena, rudi kusoma neno la Mungu. Kama unaona ulipoteza moto wa maombi, roho ya kiungu ndani yako, ulikuwa ni mwota ndoto sijui nini, vitu vya kimungu vilikuwa vinatembea ndani yako sana, alafu ukavipoteza kwa sababu ya kutokuja fellowship. Maana ni kwamba dawa yake ni kwamba rudi fellowship, hamna dawa nyingine, rudi fellowship. Tunaelewana? Kama ulipoteza sababu ya kuto kuomba, ulianza kupata uvivu wa kuomba mwenyewe maombi yako ya dakika 10, ya dakika 20, ya dakika 30, ukapoteza yale mafuta, rudi kuomba. Yaani hamna kitu kingine chochote ambacho kitatokea, rudi kuomba, utaona utukufu wa Mungu na rudi tena. Na maandiko yananiambia yule jamaa alikuwa mtii, akaenda akasema kiliangukia hapa, akashusha kijiti pale akakipata tena. Kuna watu wengi sana ambao tulipewaga huduma na Mungu, tulipewa vision na Mungu, tulikuwa ni watu wa maono, lakini kwa sababu ya michanganyo, labda kwa sababu yoyote ile, ukapoteza kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Sasa hizi unatembea na mpini peke yake, kile chuma hakipo. Na nikwambia kwamba huwezi kumshinda shetani ukiwa na mpini peke yake. Kuna mapepo ambayo yanaogopa mipini, lakini kuna ngoma ile level ya tatu ile. Kwa maana kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, mamlaka, juu ya kuwa giza na juu ya majeshi ya pepo wabaya. Ukianzia hapo kwenye mamlaka, juu ya kuwa giza na majeshi ya pepo wabaya, rafiki yangu, unajua unasikia kitabu cha Matendo sura 19. Si unamjua? Walisema Paulo tunamjua, yule pepo akajibu Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, nyinyi akina nani? Hapo anasema yule mtu mmoja alikuwa na mapepo akawarukia wawili wao, akalarua nguo zao, wakatoka uchi wakakimbia. Sasa ile ngoma sio unakuja tu, wale watu wamepoteza chuma, wamebaki na mpini. Na wengine uko hapa na wewe unahisi chuma cha kimungu ndani yako, kile kilichokuwa kinakuvusha haunacho tena. Yamkini roho ya uchaji imepungua, roho ya uchaji imepungua, hofu ya Mungu imepungua ndani yako kwa sababu yoyote ile, kiu ya Mungu imepungua ndani yako, kiu ya kumtumikia Mungu imepungua, maelekezo ya kimungu yamepungua ndani yako. Dawa yake ni kurudi kwa Mungu. Asema mrejeni Bwana naye atawasamehe kabisa. Anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Ashukuriwe Mungu kwamba Mungu akiachilia uchaji, kati ya vitu ambavyo Mungu anafanya, akiachilia uchaji na akiachilia roho ya uchaji, akiachilia toba ndani ya moyo wa mtu, unakuwa na kiu ya kumtafuta Mungu, unakuwa na kiu ya kumtaka Mungu zaidi. Bwana asifiwe. Sasa kama Mungu angekuwa asamehe makosa, nani angeweza kustahimili? Nani angeweza kusimama? Hakuna hata mmoja. Lakini Zaburi hiyo sura ya 130 mstari wa 3 na 4. Sema lakini Mungu anasamehe ili aogopwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Simama, simama, simama. Nitaomba na wagonjwa kwa dakika 2 au 3. Lakini nataka niombe na nipigie wimbo wa tenzi. Na nikwambie Roho Mtakatifu alisemesha ni huduma nyingi zinaamka, karama zinaamka. Kuna watu mtaanza kuona ndoto. Kuna watu tu hata leo, kesho mtaanza kuniambia hapa. Kuna watu ambao mtaanza kuota ndoto. Mtaota ndoto jinsi ambavyo Mungu anawatetea katika vita ambazo mpo. Kuna watu ambao mtaota ndoto kwa ajili ya huduma zenu, kwa ajili ya masomo. Kuna watu ambao Mungu ataanza kuwaonesha viwango vya kiroho ambavyo mnaenda. Lakini kuna watu ambao Mungu atawabana kwenye eneo la unyenyekevu tu. Unyenyekevu, unyenyekevu, Mungu atakubana, atakubana, atakuzuia kinywa chako kuongea. Atakuzuia mara nyingi. Roho Mtakatifu utaona anakuzuia kuongea. Kuanzia sasa hii ndio maombi yangu ambayo nilikuwa namuomba Mungu. Kwa tunaongea na Bogolenga kwamba mwaka wa 4 akiondoka hapa hakuna watu watakaosimama, lakini watu ambao watasimama wako wengi sana. Mungu anajiinulia mabaki ambao wataendelea kukibeba chuo, ambao wataendelea kuibeba Tanzania. Na natamani uombe kwa dakika moja mbili, mwambie Mungu nisaidie kutembea katika nguvu zako, fungua macho yangu ya rohoni nikuone wewe, niwe naona maono, nipate vitu ambavyo vinatoka kwako. Kama kuna sehemu sikukutii, nikutii, ili niweze kutembea na nguvu zako zaidi. Baba, asante sababu umesema nasi siku ya kwanza. Tunaamini Mungu utaendelea kusema nasi zaidi na zaidi. Macho ya watu yafunguke, macho ya watu yafunguke, macho ya watu yafunguke. Kuna watu mlikuwa na upako, kuna watu mlikuwa na upako wa maombi, lakini upako huo umeondoka. Kuna watu mlikuwa na upako wa kusifu na kuabudu, lakini upako huo umeondoka. Na Mungu leo anasema anarejesha. Kuna watu mlikuwa ni waombaji, ulikuwa unajijua kabisa wewe ni mwombaji, lakini unaona kimeondoka hicho, unaona imeondoka.
Wangu. Kuna vitu vinatawala nafsi, kuna vitu vinatawala mwili wangu, kuna vitu vinatawala ufahamu wangu ambacho siwezi.